Moja kati ya mechi nzuri sana ya kuishuhudia leo, Yanga wakiwa katika mbio za ubingwa, na tayari kamishna wa mpambano huu Yanki Maulid kutoka Singida akiingiza timu zote mbili. Nasoro Mwinchui mwamuzi wa mpambano huu akiwa ni Nasoro Mwinchui kutoka Tanga, line 1 Charles Simon kutoka Dodoma, line 2 Leonard Mkumba kutoka Manyara, mwamuzi wa akiba ya Yanga. Charles Boniface Mkwasa katika mechi tano zilizopita za Ruvu Shooting ameshinda moja, hajapata sare ama. Huyu ni Mohamed Nasruddin Al-Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga na mchezo wake wa mwisho akishinda magoli mawili. Nasoro Mwinchui anasema kabumbu yanze. Assalamu alaikum wananchi, assalamu alaikum Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa. Assalamu alaikum Dar es Salaam, jiji la Amos Makalla. Katika pasi tamu ile, jaribu kuweka mkwaju ule kwenda kwa goalkeeper Metacha Mnata. Katika pasi tamu ile, jaribu kuweka mkwaju ule kwenda kwa goalkeeper Metacha Mnata. Jaribu kuweka kona ndani kule katika nafasi Zawadi Mauya ataweza kuwahi, ni Fulzul Maganga. Rehani kabumbu ile, Feito Abdallah anamwekea Mauya, cheza Bidi Hussein. Si nzuri sana kumtafuta Deus Kaseke. Kaseke ka cross kutafuta upande wa pili, Mukoko Tonombe, cheza Santos Mazengo. Anao uamuzi wa kufanya kitu kibwana, weka cross ndani katika nafasi ile, cheza goalkeeper Bidi Hussein. Wake ile bleach na ng'aa. Wow, wow. Feito Abdallah anamkatia Deus Kaseke tena. Deus Kaseke, hesabu zimekwama. Kaseni Ponera Nana babatiza Feito Abdallah, Feito Abdallah, Feito Abdallah anafunga bao la kideo, anasema mkono mmoja weka juu. Ruvu Shooting wa kesho akiimba jina lake usiku. Feito Abdallah anawachezesha segere hapa, wazee wa kupapasa wanapapaswa vizuri, wanapapaswa kwa utamu. Wenzake anamwambia brother, hili goli ambalo umefunga linastahili kuianzisha jioni hii hapa Benjamin Mkapa. Feito Abdallah, gonga ni gonga, utamu tupate. Akamtafutia mbali Bidi Hussein, amevunja nyonga au yuko salama? Usifuate brother, unakwenda wapi? Usiende huko, ni mbali sana aliko kutafutia Feito Abdallah. Bao moja la kideoni, bao la kimataifa. Huu ni ugaidi. Ni Musa anatafutwa pembeni, wao wananchi wanapigwa kabumbu safi, pira carpet hapa linapigwa. Deus Kaseke anamwekea katika njia. Fuluzulu Maganga cheza Mwamnyeto, wanapoteza kabumbu ile. Fisto Abdulrazak anatokea pasi tam Deus Kaseke, Kaseke Deus cheza Santos Mazengo. Feito talisusa pasi kwamba kafe nayo Deus Kaseke. Feitoto Mukoko, Feitoto ka cross nzuri sasa. Fisto Abdulrazak bado, Fisto bado ni ekaeka, anakutana nao chini chini, anaokoa mwenzie. Radius Salvatore anafanya kosa lile, kauza, anaiomba tena Feitoto Abdulrazak, Toto Toto anasema aji kijii Ruvu Shooting, watoto wadogo wakalale. Feitoto na walaza hapa Ruvu Shooting, wanachukua picha kwamba sisi ni wananchi, sisi ni timu kubwa, sisi ni vigogo. Nasruddin El Naba anasema Faisal Feitoto Abdallah, wewe ni super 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 Player anaweka bao la pili dakika 31. Tazama, aliuza akatoa sadaka bure. Feitoto amemhesabia goalkeeper ambaye alikuwa ameshaondoka katika goal line, amemtafuta mbali kama tuko Santiago Bernabeu. Tazama engo hii, Feitoto Abdallah anaonyesha class ama ubora mkubwa sana, anafunga bao sukari, bao asali, bao tamu la kukopea benki. Mkoko Tonombe ampoteza Fuluzulu Maganga, Fuluzulu Ponera, Radius Salvatore anaondoka kwa usahihi kweli kweli, anajaribu cross kumtafuta Nonda, ameteleza. James Msuva, Shabani Msala anaachiwa, Shabani Msala katika nafasi, Msala Shabani amechop, washaanza kona fupi. Shabani Msala mwekea Mohamed Isa Banka katika nafasi kule, offside. Santos Mazengo, line to Leonard Mkumbo, Mauya, Fisto Abdul Razak, Fisto bado anafichia pasi tamu kweli kweli, offside kwa mujibu wa line 1 Charles Simon kutoka Dodoma. Ilipigwa pasi moja, maua yakamwagwa, waridi ile ikanukia, lakini Charles Simon Kasiam anacheza pack pass wa Fisto Abdul Razak, bado ni ekaeka namna gani ka James Msuva, Msuva anamfichia, anamwekea Radius Salvatore katika nafasi ile, David Ulomi goal kick. Dakika 45 zimetimia, Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Ko pale TK Master Tuisila Kisinda, Speedman mzee wa turbo anaingia na anatoka Faridi Musa anasema soka ianze second half. Tuko live uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ruvu Shooting 0 Yanga 2. Kulia sasa Ulomi David, Mamza sema twende kaza msuli. David Ulomi alikumbana na hekaheka pale, kwani foul uko chini, foul 8 kwa 11 mpaka sasa. Feitoto bado uko na boli, amechezewa foul. Mo Banka ana control kwenye kichwa chake maridadi kweli kweli, super mno ile. Mo Banka mtaalamu, cheza kwa madoido kweli kweli. Nafasi nzuri na gonga mtambao wa panya. Zawadi Mauya tena anamzunguka mtu pale pale, jaribu katika nafasi ile, angekufa mtu pale. Ilitumwa roketi moja matata, Deus Kaseke ikala mtambao wa panya. Kristo anampunguza, weka cross kuta kaweka mwenyewe ndani. Wanaonesha ukubwa aliokuwa nao. James Msuva anajaribu kuingia ndani, James anakataliwa na mlinzi bora Master mzee wa turbo, nyota kwelikweli. Feitoto wao, tazama klasi ya Feitoto Abdallah. Mwamuzi asema twende. Feitoto ni klasi tamu sana ya soka la Tanzania. Wananchi wanaongoza magoli mawili, wota tu pale. Mkokotonombe kipande.
Cha mtu. Hii ni bank aligonga danadana ya kichwa. Sasa kuna danadana mguuni na ya kichwa. Tazama pasi ya Fei Toto Abdallah. Shilingi ngapi hiyo? Emmanuel Joseph Martin anaingia kuchukua nafasi ya James Msuva. Huyu Martin amepita Yanga pia. Anaingia sasa Antibiotic Said Ntibazonkiza Saido, Godfather wa Bujumbura. Anagongwa back pass, anawekea TK Master maridadi kwelikweli, anawekea tena TK Master, mzee wa turbo Tuisila Kisinda. Mbili zilipigwa kete moja mbili tatu shimoni kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, lakini ule uamuzi wa mwisho wa TK Master haujawa bora sana. Godfather wa Bujumbura Antibiotic Saido Ntibazonkiza. Saido anampoteza mipango ile, hakuwa na mawasiliano mazuri kati yake na Fisto. Emmanuel Joseph Martin, kuna shimo kule, katumbukiza kete. David Ulomi anamwekea Emmanuel Martin, bonge la bao hapa linafungwa na Emmanuel Joseph Martin. Kinyago alichokichonga Yanga kinawatisha hapa. Alicheza wananchi wakamchonga na kumpa ramani ya kusikika zaidi katika soka la Tanzania. Bila shaka ndo wakati ambao alisikika na akajenga heshima Emmanuel Joseph Martin, lakini kile kinyago walichokichonga wananchi kinawayeyusha hapa. Pasi nzuri ya David Olomi, Metacha Mnata, chukua tahadhari kwenye mpira kama hiyo, familia inakuhitaji, unaweza kapata madhara bro. Shuti kali kweli kweli, rocket. Wanaiba tena Shabani Msala, huu unaweza kuwa msala wa nani? Wa Fei. David Olomi, David Olomi, Shabani Msala anamsetia Mobanko. Fuluzulu Maganga na kwenda nje, anaingia Franki Kobela. Adeyuma akionekana kupata maumivu, alikata mkasi zote zile, gume mkataa. Saido Ntibazonkiza wanapambana bado. Mashine moja imepigwa na Saido Ntibazonkiza Antibiotic. Mo Banka ule aliweka kwanja moja kwa Mtumbadi Mwaisa Deus Kaseke. Hiyo hapo, achia mashine moja matata kwelikweli. Bidi Hussein akakataa. 1 2 3 Ntibazonkiza. Nilisema nikasisitiza kwamba ni mzuri wa set pieces, mipira ya kutenga. Anasema chubwi weka dole, magoli ni kama asali kwa wananchi. Saido Ntibazonkiza ni tamu tamu kolea, ni sweet sweet sweet. Mwa, mwa. Goalkeeper amejaribu kwenda, Godfather Bujumbura, nyota wa kimataifa akicheza Intamba Murugamba, amepiga free kick ya dunia nyingine kabisa. Wanasema mtajibeba, jibebe, jibebe, Ruvu Shooting mtajibeba. David Olomi, Olomi David Leo kwa Mkapa kutamu, kwa Mkapa kumekolea, kwa Mkapa kwa moto, yanafungwa magoli ambayo ni classic, magoli bora sana. Mara hii ni David Olomi amepiga shuti moja, Mwamnyeto amekodoa tu. David Olomi amedrive vizuri namna hii, Metacha amedive, no chance for him. Nafungwa bao zuri kwelikweli. David Olomi anasema vita inaendelea hapa. Amepapaswa Metacha Mnata akapapasika tena gizani hivi, na yeye Saido Ntibazonkiza antibiotic, weka pasi tamu kwelikweli. Haruna Niyonzima baba mzazi yuko ndani. Haruna Niyonzima weka ndani kule, poteza nafasi ile. Fisto Abdulrazak, Haruna yuko ndani ya dimba. Boniface Mkwasa Master, bado kuna dakika za kucheza hapa. Mimi ni Baraka Mpenja nikikuletea maelezo haya kutoka katika dimba hili. Olomi Ruvu Shooting wanaondoka. Emmanuel Joseph Martin, Emmanuel Martin inagonga nguzo la Fanalek. Fei Toto ameshuka chini. TK Master mtu amelamba nyasi, inawezekana nafasi nzuri. Mechi imekuwa tamu kwelikweli, ametulia, inamiminwa ndani kule, goal kick. Mo Banka anajaribu kupambana, mwamuzi anasema ni kona. Dakika kama hizi, huyu ndo Emmanuel Joseph Martin, mfungaji wa bao la kwanza la Ruvu Shooting, na hii alimchambua goalkeeper Metacha, akamtafutia engo ya pili. Metacha alikubali marhaba kwamba baba kisu kimeshaenda kwenye shingo, lakini akafufuka hafla tu Metacha. Mo Banka, William Patrick, William Patrick ndani ya penalty area, mwamuzi anasema acha janja janja. TK Master sasa, dakika 3 zimemalizika, usimemalizika kabumbu hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Alama 3 kwa wananchi Yanga, mechi ya 30 ikikamilika msimu huu. Mechi bora sana ikipigwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Metacha amepata hasira hivi, amepanic. Nini kimetokea? Hafidh Saleh meneja anambia tulia, punguza munkar, tumeshashinda 3-2. Nasruddin kocha mkuu anaambia vipi? Bila shaka kuna kuhamaki kwa wachezaji, kuvutana kwa hapa na pale. David Olomi bao zuri sana la pili, na kocha ambia sasa, sikiliza, tulia, sawa, calm down, calm down my boy, tuliza boli, tuliza kifua, tuliza kitenesi bwana, pressure nini, tumeshachukua 3. Adeyum yuko pale na anamwambia Saido Ntibazonkiza, hebu njoo kwanza hapa kaka. Ruvu Shooting 2 Yanga 3. Mechi kimemalizika katika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa heri.